Mimi naongea na wewe, ningesikiliza yanayosemwa na watu, nisingekuwa na microphone mkononi. Nimesoma primary nikiitwa mjinga na kila mtu. Sasa nishasema kila mahali. Maksi nyingi kabisa nilizopata, maksi nyingi nilizowahi kupata shule ni 25. Walimu wananiita mjinga, mtaani naitwa mjinga. Jina langu maarufu ni Madaso. Madaso ni mtu anayevaa nguo zilizochanika. Tazama jinsi ambavyo mazingira yaliniaffect mpaka nikafeli darasa la saba. Sikufaulu mtihani wa darasa la saba, sijawahi kusoma sekondari. Kwa sababu gani? Watu wote walikuwa wananiita mimi mjinga, na mimi nikakubali kuitwa mjinga. Lakini leo hii mimi nasoma chuo kikuu cha Tumaini mwaka wa pili. Sasa niambie, inawezekanaje la saba akaenda university? Mtafute, tutaongea mimi na wewe. Alafu nenda hatua moja mbele, kutana na mwalimu wa Tumaini muulize, huyu mjinga anafanyaje darasani? Nathibitisha kabisa ya kwamba sikuwa mjinga kule nyuma. Ningekuwa mjinga nisingeweza kupata marks nilizozipata. Mazingira yaliniaffect. Watu wengi mmekuwa affected na mazingira. Na wasihi mama zangu asubuhi ya leo, kataa. Kataa. Jiamini, chukua hatua. Utashangaa utaanza kitu kidogo na kinapeleka kukua, hatimaye siku moja miaka 100 baadaye watu wanazungumza kuhusu wewe. Usiponisikiliza utakufa na kitabu ambacho unataka kukiandika, utakufa na biashara ambayo unataka kuifanya. Na wasihi leo mkitoka hapa, muamini nyie ni viumbe sahihi wa Mungu na mnaweza kufanya chochote katika taifa hili. Nategemea siku moja nikiwa bado hai nimuone rais wa kwanza mwanamke wa taifa langu.